Wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wametekeleza agizo la Rais John Pombe Magufuli alilolitoa mwezi wa 9 mwaka jana, akiitaka mamlaka hiyo kuwapelekea huduma ya maji baridi wakazi wa kijiji cha Mtera mkoani Dodoma. Wakazi wa eneo hilo wamemshukuru Rais Magufuli na watendaji wa RUWASA kwa kuifikisha huduma hiyo itakayotumika kwa wakazi zaidi ya 7,000 na kuwaepusha na mapambano ya mara kwa mara dhidi ya viboko na mamba pindi walipoenda kuteka maji kwenye bwawa la Mtera.
Mwanzo tulikuwa tunapata changamoto ya maji, kwenda bwawani kule kuna viboko, kuna mamba. Kwa hiyo kuchota maji tulikuwa tunapata shida kwa sababu unaweza kukutana na viboko na ukazulika. Lakini kwa sasa baada ya msaada wa Rais kuja hapa na kututatulia hii tatizo la maji, hatuna changamoto yoyote, mabomba yote mtaani wapi kote tunapata maji kiurahisi zaidi.
Tunapata shida kubwa sana, maana unaweza kuwa na mtoto mgongoni unafuata maji mtoni. Unaenda mtoni kufua, unaenda kufua mtoni, lakini tulivyowekewa hapa rahisi, tunachukua tunapeleka nyumbani.
Wasimamizi wa mradi huo wenye mtandao wa kilomita 15 kutoka bwawa la Mtera ambao ni maarufu kwa ufuaji wa umeme wanasema mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 700.
Unakumbuka ilikuwa ni sehemu ya agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli la kuhakikisha kwamba tunachukua maji kutoka Mtera, bwawa la Mtera kwa ajili ya wananchi wa Mtera. Na kulikuwa na maagizo ya aina mbili. Moja ilikuwa ni ya haraka na nyingine ilikuwa ni kutafuta suluhisho ya muda mrefu. Ile ya haraka ilitekelezwa katika muda ambao alielekeza, ambapo kwa kushirikiana na wenzetu wa TANESCO Hydropower Plant hapa Mtera tuliweza kuunganisha maji kutoka kwenye line yao, line ya Mtera kwa ajili ya kuwapatia maji watu wa Mtera. Sasa hivi tunachoendelea, tunaendelea na ujenzi wa mradi ule ambao sasa sio ambao ndio wa kudumu, ambao ndio suluhisho la maji kwa ajili ya kijiji cha Mtera.
Licha ya hatua hiyo ya mradi, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amewataka RUWASA kuongeza kasi ya ukamilishaji wa mradi huo na kuifikisha huduma hiyo kwenye maeneo muhimu ikiwemo zahanati ya Chipogolo.
Kwa hiyo tuongeze kasi, ndio ambayo anasema kila mtu hapa, ya kumaliza hii miradi. Lakini la pili, kwa mradi huu kipimo chetu ni kupeleka kwenye kituo cha afya, ili wagonjwa pale wawe na maji, madaktari wajengewe nyumba wakae pale ziwe na maji, vinginevyo itakuwa haina maana. Na la tatu tuliokubaliana kule chini, tuongeze kasi. Lakini nimeona leo mmechimba mitaro mikubwa, ile mitaro mabomba yalazwe, yafukiwe kulingana na kina mnachotakiwa. Mabomba yasikae pale chini yamerundikana vile, haileti picha nzuri. Kama vile labor force ni ndogo, haitoshi. Kumbe mnataka mmalize kwanza. Chimbe, wekeni pale ambako mmechimba, fukieni. Unaona itakuwa ni jambo jema zaidi, ili mtu ajue kwamba kazi na mkifukia yale mabomba inapunguza asilimia ya kazi, au sio bwana? Ita raise, itaonekana mmeshafanya kazi asilimia more than 70%. Kwa hiyo ni kitu ambacho mnaweza mkawaongezea max vizuri. Lakini lingine, kupeleka maji tulivyokubaliana mpaka kule mlimani, mnaweza mkaweka surface pump ikasaidia kuboost pale chini kwa muda. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana. Naomba nirudie tena kwamba eneo letu hili lote la barabara kuja kutoka Cape Town kwenda mpaka Cairo ni eneo la kimkakati kwa miradi mbalimbali ya kiuchumi ya uwekezaji. Unaweza kuona lilivyo kuanzia Mtera kuja Chipogoro, unaona kuna kituo cha mafuta kinajengwa hapa, watu wako kimkakati hapa. Ameruka mjini kote kaja hapa. Vile vile hata kule Mtera itakuwa ni hivyo hivyo.
Bado na sisi tunaona kwamba kama serikali ya wilaya kasi bado iko chini, kwa sababu hiki kibanda wakati ule wa ziara kilikuwa nacho bado ni chakavu. Tumeona kweli angalau kuna jitihada zinafanyika, lakini tungeomba wenzetu wa RUWASA basi hata ile spidi nyingine iweze kwenda. Lakini kingine kama alivyotoka kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa hivi yako maelekezo ya serikali pia ambayo tumepokea kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ambapo zipo baadhi ya halmashauri ambazo zinapata kiasi cha kuanzia bilioni 1.5 zijenge angalau kituo cha afya kimoja katika bajeti ile ya ndani. Sasa tunapokuwa na vitu kama hivi na vituo vya afya ambavyo tunapewa, huduma kama hizi za maji ni muhimu sana.